Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimehappen huko mtandaoni. Ni kwamba kama unavyoelewa, siku ya jana tulikuja na update nyingi sana ambazo zinahusiana na sakata zima la hali ya kiafya ya moja kati ya waasisi wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Namzungumzia MKUBWA FELLA, moja kati ya wasanii, moja kati ya mameneja ma legend ambao wamewasaidia wasanii wengi sana kuwa na career katika industry ya mziki huu hapa wa Bongo Flava.
Feel adventurous, embrace the pain.
Sasa jambo ambalo limetokea bwana ni kwamba MKUBWA FELLA yuko kitandani anaumwa mpaka leo hii, na hali yake inavyosemekana kwamba anapata nafuu kadri ya siku zinavyozidi kwenda, lakini hapo awali hali yake ilikuwa ni mbaya, lakini bado kulikuwa kuna uhitaji wa msaada. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba MKUBWA FELLA alikuwa anataka kugombea mpaka udiwani katika kipindi kile cha uchaguzi, lakini imeshindikana kufanya hivyo kutokana na kwamba hali yake ya afya haikuwa nzuri. Sasa kwa mujibu wa mke wa MKUBWA FELLA ametangaza kuhusiana na hali ya mumewe kwamba anaumwa kwa muda mrefu, na ameelezea kwamba kuna wasanii wengi sana ambao wamesaidiwa na MKUBWA FELLA kufika pale ambapo walipo, lakini kwa namna moja au nyingine ni kama wamemtupa.
Or a ray of sunshine.
Yaani kwamba wamekuwa hawamsapoti kwa katika kipindi hiki ambacho anachokipitia cha maradhi, kwani wanadai kwamba hapo awali bwana walikuwa wanajitoa, lakini sasa hivi wameacha kujitoa. Kwa mfano ametaja baadhi ya watu ambao wamekuwa na ukaribu, wamekuwa na ushirikiano kwake, kama vile kwa mfano bwana amemtaja Mbosso kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanamsapoti sana MKUBWA FELLA mpaka sasa hivi, lakini pia vile vile at the same time akaulizwa kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz, je, na yeye pia anamsapoti?
Gonna run the night away. Now we are one, and like
Ambapo kwa mujibu wa mke wa MKUBWA FELLA ameelezea kwamba kwa upande wa Diamond Platnumz bwana, kwa sasa hivi kidogo support haijawa nzuri kama ilivyokuwa hapo awali. Amedai kwamba huko zamani bwana ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa akimsapoti MKUBWA FELLA kwa hali ya juu kiasi kwamba mpaka alimpeleka India wakarudi, lakini siku hizi bwana ni kwamba kila akipigiwa simu Diamond hapokei, iwe ni mke wa MKUBWA FELLA anampigia au ni yeye mwenyewe MKUBWA FELLA akiamua kumpigia Diamond wala kumtumia message, simu hashiki.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night.
So hizo ni habari ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni na watu wengi sana wamekuwa wakimlaumu Diamond moja kwa moja kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao MKUBWA FELLA ni meneja wake kabisa. Maana tunafahamu kwamba Diamond ana mameneja watatu, kuna Sallam SK ambaye ni international manager, lakini kwa hapa ndani ya nchi kuna mameneja wawili, kuna Tale, lakini pia vile vile yupo MKUBWA FELLA. Sasa je, MKUBWA FELLA kuugua inakuwaje Diamond anashindwa kumsupport? So hicho ni kitu ambacho kinafanya watu wengi sana wawe wanajiuliza kwamba imekuwaje mpaka Diamond kweli anashindwa kumsupport MKUBWA FELLA katika kipindi hiki hapa ambacho MKUBWA FELLA anahitaji msaada kwa namna moja au nyingine.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Kwa hiyo tumepita katika peji mbalimbali, tumeona watu mbalimbali wamekuja kuzungumza kuhusiana na hiyo issue, kila mtu amekuja kuweka maoni yake, lakini mmoja kati ya watu hao bwana ni huyu hapa, si mwingine bali ni Mwijaku. Lakini Mwijaku amekuja kureact baada ya DUDU BAYA. DUDU BAYA bwana naye pia amefanyiwa interview, na katika interview ambayo amefanyiwa DUDU BAYA bwana, kuna maneno ambayo kiukweli hayakuwa mazuri, yani ni maneno mabaya. Amedai kwamba MKUBWA FELLA bwana alikuwa anawapiga changa la macho wasanii wengi katika show za matamasha mbalimbali kama vile ya Wasafi na sehemu nyingine tofauti tofauti, jambo ambalo limepelekea wasanii sasa hivi kipindi yeye anakabiliwa na haya yanayomsibu kumtupa kwa namna moja au nyingine.
Yeah, so hayo ni maneno ambayo ameyazungumza DUDU BAYA, ambapo kwa kifupi bwana ni kwamba jambo hilo limewakwaza na kuwakera watu wengi sana. Kama nilivyokuelezea hapo awali, ni kwamba Mwijaku alijitokeza akalizungumzia swala hilo, lakini sio Mwijaku peke yake, hata Mr Pimbi, mmoja kati ya wadau wengine hawa, huyu pia ni mmoja kati ya wadau wa mziki wa Bongo Flava, na yeye pia amejitokeza na kuzungumzia au kukemea kile ambacho DUDU BAYA amekisema dhidi ya MKUBWA FELLA.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mr Pimbi naye pia amejitokeza na ameelezea maana DUDU BAYA bwana ameclaim kwamba moja kati ya watu ambao wamefelishwa na MKUBWA FELLA, DUDU BAYA bwana amemtaja kwanza, alianza kumtaja 20% akasema kwamba 20% amepotea kwenye game, sababu ya yeye kupotea ni MKUBWA FELLA. Lakini pia akasema kwamba Aslay naye pia amepotea kwenye game, sababu ya Aslay naye pia kupotea ni MKUBWA FELLA. Sasa je, watu kama hao nadhani kwamba wanaweza kweli MKUBWA FELLA akiwa kama vile anapitia kwenye matatizo wanaweza wakaenda kumtembelea au kutoa support ya aina yoyote? Hicho ni kitu ambacho DUDU BAYA alikizungumza. So Mr Pimbi bwana amekuja kulizungumzia hilo swala kiundani zaidi. So hapa bwana nataka umsikilize Mr Pimbi alichokisema kuhusiana na yale ambayo DUDU BAYA amesikika akiyazungumza.
This is a long.
Msikilizeni DUDU BAYA, msikilizeni kwa makini sana, alafu mje kusikiliza kile nitakachokizungumza. Hebu tuanzie hapo hapo kwa DUDU BAYA. Hivi unajua, tusimseme mtu kwa mabaya tu, mbona yale mazuri hatuyazungumzi? Mimi sipo hapo kwa ajili ya kutetea mtu, lakini tujiulize swala la msingi. Hivi mtu kama huyu DUDU BAYA, yeye mwenyewe kafa kwenye mziki, kapotea na kafulia na maisha mabovu. Sasa tujiulize, hayo maisha mabovu ambayo DUDU BAYA ameyaingia, ana nani wa kumlaumu? Nani DUDU BAYA atamlaumu? Sababu DUDU BAYA ni mlevi, ni mgomvi, alikuwa analewa mpaka watu wanamuokota kwenye mitaro. Sasa vitu kama hivi utamlaumu nani? Nani wa kumlaumu? Wasanii wao wenyewe wamekuwa na discipline mbovu katika maisha. Wasanii wengi wamekuwa wakipata umaarufu na kujisahau na kujifanya na kujiona kama wao ni mamungu mtu. Tumewaona wasanii wangapi? Wakati tunalaumu kwamba sijui nani kaua fulani, nani kaua fulani. Guys, mbona Chege yule pale nani amemuua? Chege yule pale. Nani amemuua? DIAMOND huyo hapo nani amemuua? Alikiba huyo hapo nani amemuua? Sometimes wasanii nao hata kama wanauliwa, lakini wao wenyewe nidhamu zao ni mbovu. Nidhamu ya muziki wao, nidhamu hata kuishi katika jamii. Hivi ili li DUDU BAYA nani huyu DUDU BAYA nani ata, nilisema tu li DUDU BAYA. Yaani atamlaumu nani kwamba yeye kupotea kwenye muziki wake au mtu kama Qtifu? Angalia nidhamu za hawa watu zilivyokuwa mbovu. Alafu leo mtu apotee kwenye muziki, mtu aondoke, afu mwanze kulaumu watu kwamba fulani kampoteza fulani. Kampoteza hao. Wasanii pia mmekuwa na nidhamu mbovu baada ya kupata umaarufu, mnajisahau, mnalewa ovyo. Mtu kama DUDU BAYA mpaka anaokotwa kwenye mitaro.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Yeah, so hiyo ni reaction ya Mr Pimbi kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.